Kuadhimisha Siku ya Mwanamke kama PWC tumejaribu kutembelea vijiji mbalimbali na leo tunaadhimisha Siku ya Mwanamke Duniani. PWC imejitahidi sana kuhakikisha kwamba sauti ya mwanamke inasikika katika level mbalimbali.
Kwa kweli na tunawapenda haya mashirika ambayo inayowainua wamama kuwaonyesha njia sahihi, maana ni msaada kubwa inayoingia ndani ya serikali yetu. Serikali inatukuta ni watu ambao tumeifa, tunafanya mambo mazuri kutokana na hiyo mkono ya mashirika wanapowasaidia wamama kuwaonyesha njia sahihi.
Kwanza binafsi nimefurahia sana siku ya leo kwa sababu ni siku maalum ambapo ni siku ya mwanamke. Tumepokea mafunzo mengi mazuri kutoka kwao. Tumetambua ya kwamba mtoto ana haki zake ya msingi kama kumpatia elimu, kutomtahiri, kuepukana na mimba za utotoni.
Na kwa kufanya hivyo tumefanya mikutano mbalimbali katika vijiji na tumejaribu kufikisha ujumbe huo wa kukemea ukatili na vitendo vya ukatili katika jamii kwa maigizo pamoja na nyimbo.
Mimi kwa siku hii ya leo kuhusiana na kulipokea hili la ukatili dhidi ya mwanamke na mtoto wa kike, mimi naweza kuhamasisha katika jamii yetu ya kwamba tuyapokee na tuache unyanyasaji juu ya mtoto wa kike na mwanamke, tuwape haki zao za msingi.
Lakini sisi kama viongozi wa mila katika vikao vyetu, hasa sisi katika tarafa ya Ngarenaibo tuna baraza la mila, ambao moja ya agenda kubwa ya kuzungumza ni swala la kuwalinda watoto wadogo hata wanaotakiwa kwenda shule, lakini pia ukatili unapotokea, hiyo ni kazi yetu pia kushughulika na muhusika.
Hata mimi nilikuwa sijui kusoma, nimeingia darasa la watu wazima sasa najua kusoma na kuandika. Hata nimeshapanda ndege nikavuka nikaenda nje, nimeenda South Africa, nikaenda Misri, kutokana na uwezo wa shirika la PWC, kwa maana hata nisingekanyaga huko, ningekaa tu mpaka siku yangu ya mwisho. Kwa hiyo tunawapongeza shirika la PWC, tunamwombea Mungu, Mungu aweze kuwapa nguvu na wazidi kuendelea kuhamasisha jamii.
Hili swala la Mama Samia kutoa ruhusa ya kwamba mtoto wa kike anapobeba mimba arudie shule ni jambo jema sana na tumelipokea kwa furaha, kwa sababu kwa jamii yetu ya Kimasai imekuwa mtoto wa kike akipata ujauzito anaishia tu nyumbani na kuolewa. Lakini sasa tumelipokea vizuri sana, ni jambo ambalo limetutia moyo.
Karibu.
Mwalimu, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia.
Naona umejifungua salama.
Ndio mwalimu.
Karibu tena shuleni.
Asante.
Ehe, kwa hiyo uko tayari kwa ajili ya masomo?
Niko tayari kuendelea na masomo.
Na sisi tunakukaribisha.
Asante.
Rudi darasani, nenda kasome kwa bidii. Tupo hapa kwa ajili ya kusaidia.
Kwa namna hiyo basi tumeona ni vyema kuja kwa pamoja tuangalie ni namna gani ama kutengeneza mpango mkakati ama mpango kazi wa kuweza kukabiliana na hizi changamoto. Tumeona kwamba tunapokuja kwa pamoja kwa kushirikiana na jamii na viongozi wa mila tunaweza kutokomeza hili jambo kwa urahisi na kwa ukaribu sana.